Za Juu Kusini. Zaidi ya wanafunzi 400 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2017 mkoani Mbeya hawataanza masomo kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa katika mkoa huo.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema hilo ni tatizo ambalo limetokana na ongezeko la wanafunzi baada ya elimu kwanza kutolewa bure. Mwenye taarifa zaidi ni Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Wakati serikali ya mkoa wa Mbeya inaendelea kupokea msaada wa madawati kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu mkoani humu, wakala wa huduma za msitu nchini TFS kanda ya Nyanda za Juu Kusini wamekabidhi madawati zaidi ya 400 kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla. Changamoto kubwa inayoukabili mkoa huu ni ukosefu wa vyumba vya madarasa.
Kuna wanafunzi ambao walikuwa wamechaguliwa 406 katika mkoa wa Mbeya. Kati ya hao 352 wako katika jiji la Mbeya na wengine waliobaki ni katika halmashauri ya Mbeya DC. Matokeo yao yamezuiliwa kidogo kwa sababu ya ukosefu wa vyumba, lakini kama mkoa tayari ulishajipanga na kuhusu maandalizi kwa wanafunzi waliopo.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ina upungufu wa vyumba 10 vya madarasa ambapo wanafunzi 352 kati ya wanafunzi 406 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, matokeo yao yamezuiliwa na kwamba hawataanza masomo mapema.
Katika idadi hiyo tunahitaji vyumba 10 vya madarasa, na tayari tumeshaitisha mkutano waheshimiwa madiwani wote wa kata zinazohusika, watendaji wa kata, waratibu elimu kata, bodi za shule. Tumeshakubaliana kwamba tuingie kazini tujenge hayo madarasa haraka iwezekanavyo, ili wale watoto waweze kupata vyumba vya kusomea mara shule zitakapofunguliwa kuchukua kidato cha kwanza. Na bahati nzuri katika shule zote hizo maboma yapo. Kwa hiyo ni kukamilisha tu kupaua na kufanya kazi ya finishing, ambao halmashauri ya jiji imeshatoa milioni mbili mbili kwa kila darasa kati ya madarasa 10. Kwa hiyo milioni 20 tutazipeleka kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na pia wananchi watachangia. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika muda mfupi sana madarasa haya yatakamilika na wanafunzi.
Kwa kuwa wanafunzi hawa hawataanza masomo mapema, halmashauri ya jiji la Mbeya limeweka mkakati gani dhidi ya wanafunzi hawa?
Na wakichelewa itakuwaje? Mfano 352.
Kwa kweli muda wa kuchelewa kabisa kabisa kuanza masomo sekondari, hata wakija kuingia Februari watakuwa hawajachelewa sana, kwa sababu walimu wanaweza kuja kucompensate hivyo vipindi katika muda.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.